Zaidi ya nyumba 10 zimeteketezwa moto baada ya watu wa jamii hiyo kushukiwa kuwa washirikina, Kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hata hivyo, naibu kamishna eneo hilo Abdul Rahman Kamen amewaonya wananchi kutojichukulia sheria mkononi huku uchunguzi ukiendelea. Mengi zaidi na Winlight Chaproha.
Haya ndiyo mabaki ya nyumba hizi baada ya wenyeji waliojawa na ghadhabu kuamua kuchukua hatua mikononi mwao na kuziteketeza zote. Sababu kuu ya kutekeleza unyama huo ni kwa sababu ya madai kuwa wamiliki wanajihusisha na ushirikina. Mahindi yaliyotapakaa na vyombo vilivyochomwa ndio hali halisi inayokukaribisha huku, hasara bin hasara.
Tuko msituni, serikali mtusaidie kweli, kwa uchungu yenye tunaye ni ngumu, tunalala msituni, hatuna chakula, hatuna chochote. Shida yenye tulipitia ni shida ngumu, mtusaidie kweli vile mnaweza. Hatuna chochote, hatuna manguo, vitu yote ilichomeka.
Tunaomba serikali watusaidie kabisa. Sisi hatuishi mahali kweli, nyinyi mmeona waandishi wa habari. Sisi tunakuja tu kuangalia na jioni tunatafuta penye hata tunalala nje, hata kwa mahindi. Kwa vile hakuna penye tunalala, mattress ilichomeka, hatujui kabisa.
Kamishna wa eneo hilo Abdul Rahman Karnen ameikashifu vikali kitendo hicho na kuwaonya wananchi kuchukua sheria mikononi huku uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ukiendelea. Sasa wenyeji wamebaki kuishi kichakani bila makao huku wakiomba usaidizi.
Na kuna nyumba kadhaa zilichomwa na wananchi walichomwa kwa kuwa walikuwa wameshuku yule wenye zile nyumba, ile jamii wanahusika kwa uchawi, lakini uchunguzi unaendelea. Kwa sasa kesi iko na polisi na uchunguzi unaendelea, lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana katika karne hii watu kuchomeana manyumba kwa kisingizio ya kwamba wewe ni mchawi. So kwa sasa haya mambo yote serikali inaendelea na uchunguzi, na pia tukipata chochote ambacho tunaweza saidia na ile jamii tunasaidia, lakini la muhimu ni kusisitiza kwa wananchi wasichukue sheria mkononi.
Winlight Chaproha, Look Up TV.
Kwingineko, mtazamaji, wafanyakazi